Unasikiliza Mercy FM.
Mfalme wa moyo wangu, nitakase, nifundishe, niongoze, nifinyange, nifundishe, niongoze, nifinyange.
Ni matumaini yangu mzima wa afya msikilizaji wa Mercy FM Radio mahali popote pale ulipo, karibu sana siku ya leo, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2019. Karibu pia katika kipindi cha Imani Halisi mara moja kwa wiki, nazungumzia kuanzia Jumamosi, siku ya Jumamosi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2 kamili usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mimi naitwa Amri Matthew, lakini kipindi ni ama mwongozaji wa kipindi hiki ni Mchungaji Emmanuel Kanduru kutoka kanisa la nazungumzia TAG kule upande wa Nakayaya. Kwa hiyo kama mara nyingi sana hujawahi kusikiliza, basi leo hii jitahidi uweze kutenga muda wako na usikilize kitu gani ambacho kinakwenda kuzungumziwa kwenye kipindi hiki cha Imani Halisi. Mara nyingi watu wenye shida mbalimbali wanakuja kuombewa ndani, lakini pia watu wenye kuwa ambao wanakuwa wameelemewa na mizigo, na basi bila shaka mtumishi wa Mungu yupo hapa ndani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa safi na salama na unafuata zile njia ambazo ni za kweli kupitia neno la Mungu. Mtumishi, karibu sana.
Asante sana. Habari za mjengoni?
Hapa mjengoni tumshukuru Mungu tupo salama. Sasa hofu na mashaka ni nyinyi ambao mara nyingi tunakuwa tunakutana mara moja kwa wiki.
Kwa kweli Mungu ni mwema.
Ndio, wanasemaje Nakayaya?
Nakayaya ni kwema kabisa, kuna amani na utulivu.
Naona mwezi Disemba huu, mtumishi wa Mungu, mwezi Disemba unamalizika malizika.
Kwa kweli Mungu ni mzuri. Kwa kuwa tunaumaliza mwaka 2019 na 2020 inasogelea sogelea.
Ndio.
Kwa kweli tunajisikia vizuri, Mungu anatupenda.
Amani ipo.
Amani ipo, furaha.
Na Ndio.
Ndio.
Sawa, karibu tuweze kuanza Imani Halisi leo Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2019.
Asante sana mtangazaji wangu pamoja na wasikilizaji wote wa redio hii ya Mercy FM. Na tupo katika kipindi chetu cha Imani Halisi ambacho kinafanyika kila siku ya Jumamosi saa 1:30 usiku. Naomba tega redio yako na mwambie na jirani yako tuzungumze pamoja, tufurahi pamoja maneno ya Mungu ya kutufariji. Najua wiki mzima umekutana na mambo magumu mazito ya kukuumiza, ya kukatisha tamaa, ya kukuvunja moyo. Lakini unapofika Jumamosi ni siku ya kufarijiwa, ni siku ya kuinuliwa, ni siku ya kutiwa moyo, ni siku ya kuitafuta ili uanze wiki nyingine vizuri. Naomba ujisikie vizuri, unisikilize. Ngoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu Mungu ni mwema. Asante kwa sababu ya jioni ya leo. Wasikilizaji wangu wananisikiliza, walioko Mangaka, walioko Tunduru, walioko Namtumbo, Masasi Nachingwea, Maputo, na wale wanaotusikiliza katika mtandao online dunia mzima. Baba, tunajiweka mikononi mwako, ninawaombea katika jina la Yesu. Naomba ukaseme nao, ukawafariji, kafungue mioyo yao, akili zao, wakajisikie vizuri usiku wa leo, hata ambao wamechanganyikiwa, lakini wakajisikie vizuri, kwa sababu Mungu unaposema na mwanadamu umfariji, umuinua, umponya. Naomba usiku wa leo ukazungumze nao katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Sawa msikilizaji, pia una nafasi nzuri ya kuweza kushiriki nasi ndani kwa ujumbe mfupi maandishi, lakini pia baadaye taruhusu uweze kupiga simu yako moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kueleza kile ambacho upo nacho kufuatana na kipindi ambacho ama kufuatana na somo ambalo leo hii linakwenda kutolewa ndani. Nambari za simu ni 0744 00 3322, 0744 00 3322 au 0693 332216, 0693 332216. Utatuma ujumbe wako mfupi maandishi na baadaye pia ukiwa unajiandaa kupiga simu na sisi tutaweza kuipokea na uweze kuzungumza nayo moja kwa moja ndani kutoka Mercy FM Radio. Karibu sana.
Asante sana. Tutaenda kuangalia katika Injili ya Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana Mbatizaji, lakini Yesu mwenyewe hakuwabatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupitia katika Samaria. Basi akafika ng'ambo ya mji wa Samaria uitwao Sikari, ulio karibu na kile kisima ambacho Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo ninao point au nia au ujumbe. Ujumbe wangu unasema, kwa nini Yesu alipitia Samaria? Kwa nini Yesu alipitia Samaria? Kwa nini Yesu alipitia Samaria? Kwa wale wasomaji wa Biblia na watu ambao wanaangalia panorama, wanaangalia ramani ya dunia kuhusu mambo ya Mungu na taifa la Israeli, utaweza kuangalia hiyo ramani ya Yesu ya kutoka Galilaya kuelekea Samaria mpaka anateremkia Yudea. Ni safari ilikuwa ya mwendo, safari ndefu, na kule kumbuka, katika ile nchi zile kule ni nchi za jangwa. Kwa hiyo zilikuwa ni nchi ndefu sana, safari ndefu isiyo ya kawaida. Lakini Yesu aliamua apite, atembee, aende. Kwa nini Yesu alikwenda Samaria? Na anapokwenda Samaria, hii safari ndefu, anakwenda moja kwa moja mpaka eneo ambalo Yakobo alikuwa na kisima. Hili ni eneo ambalo baba yake Ibrahimu alinunua eneo kwa ajili ya maziko ya mke wake Sara, na baadaye mwenyewe huyu Yakobo alinunua kwa fedha shilingi 100. Baba yake mzee Ibrahimu alilipa shilingi 400 fedha, au katika lugha rahisi tunaweza kusema nchi ya Israeli jumla ilinunuliwa kwa shilingi 500. Shilingi 400 alilipa Ibrahimu kununua kwa ajili ya kaburi, na Yakobo akaongeza pesa shilingi 100. Kipindi hiko pesa, vipande 100 vya pesa vilikuwa ni fedha nyingi sana. Sasa ili eneo palikuwa pamechimbwa visima. Nakumbuka hata baba yake mzee Isaka na yeye alichimba visima, ingawa Wafilisti walikuwa wanafukia, lakini Isaka kwa kuwa alikuwa na nguvu aliweza kuvifukua hivi visima, akawa anachimba tena anachimba tena. Kwa hiyo kulikuwa na visima walivyokuwa wananywesha wanyama wao. Kumbuka hao watu walikuwa ni wafugaji, walikuwa ni wafugaji. Sasa Yesu ndio anafika tena eneo hili, na katika mlima ule pale, eneo lile walikuwa ni eneo waliokuwa wanafanyia ibada. Na eneo hili Yesu haikuwa mara yake ya kwanza kupita, na aliwahi kupita muda sio mrefu. Ukiangalia katika sura zilizopita aliweza kuwahubiri watu zaidi ya 5,000. Lakini sasa Yesu anakuja katika kisima hiki, anakutana na mwanamke Msamaria kahaba, anamhubiri peke yake. Mara ya kwanza alihubiri zaidi ya watu 5,000. Na sasa Yesu anatembelea eneo hili, anaenda kumhubiri mtu mmoja. Kwa kweli unaweza ukajiuliza, aache watu 5,000 anakuja kuhubiri tena mtu mmoja. Huyu Yesu alikuwa na kitu gani? Lakini Yesu alikuwa na sababu. Ndio maana nimesema kwa nini Yesu aliamua kupitia Samaria. Tutazungumza na tutaangalia huko mbele. Yesu alikuwa anataka kwenda ambako Mungu anataka aende. Watu wengi huwa tunakwenda sehemu ambayo Mungu yani unaenda sehemu ambayo wewe unataka, sio sehemu Mungu anataka uende. Yesu siku zote alitenda mapenzi ya Baba, hakutaka kutenda mapenzi yake. Hata siku moja Mtume Paulo yeye mwenyewe alipokuwa katika Asia, Roho wa Mungu akamwambia Paulo asihubiri Injili, aondoke pale. Roho wa Mungu akamwambia avuke aende Ulaya. Kwa wale ambao hawajui, wazungu walikuwa hawajui Injili. Injili ya wazungu imehubiriwa na Paulo. Paulo ndio aliyowahubiri wazungu wakajua Ukristo. Na huwa tunasema wana theology kuwa mtu wa kwanza aliyesababisha mishonari mkubwa wa wazungu ni mwanamke. Wazungu janja wao wote wamehubiriwa na mwanamke anaitwa yule dada Lydia, ndiye aliyewasababisha hao watu wahubiriwe. Kwa hiyo Paulo akaambiwa avuke aende mpaka Makedonia, sehemu za Filipi, kuna mambo ya kuyafanya, ndipo akaenda kule Athene. Nakumbuka wale wasomaji wa Biblia ndo akaenda kule Areopago, Akakutana na majambazi wa elimu ambao walimdharau sana Paulo baadaye. Kwa hiyo Mungu anataka uende mahali ambapo anataka uende, sio mahali ambapo wewe unataka kwenda. Nenda ambapo Mungu anataka uende. Kwa hiyo ndio maana Yesu anatii, anakwenda na anafanya kitu ambacho Mungu anataka. Anaenda kwa huyu mwanamke. Kupitia huyu mwanamke kuna mambo makubwa yanaenda kutokea sehemu zile za Kaisaria. Kaisaria ni sehemu, nimesema Afkasti, sehemu za mchanganyiko, na walikuwa watu ni waabudu miungu, watu wenye masanamu, walikuwa wanatoa sacrifice ya watoto wao, walikuwa wanatoa sacrifice ya binadamu, waliua watu wengi, walifanya vitu vingi. Kwa hiyo Mungu anataka hao watu aende wahubiriwe, waisikie injili ya amani, waweze kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunajiuliza ni kwa nini Yesu anaenda Samaria? Kwa nini iwe Samaria asiende sehemu nyingine? Na Samaria anaenda kukutana na mwanamke, na mwanamke huyu ni yule Afkasti ambao kimila na desturi ya Kiyahudi astahili kukuchangamana na Wayahudi. Kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa anataka kutufundisha. Kuna vitu Mungu anataka kutueleza. Hapa anataka kwenda kuonesha ya kuwa yeye anahitaji kuvunja ukuta. Kulikuwepo na ukuta uliomtenganisha kati ya Mwisraeli, yani Myahudi kweli kweli, na Msamaria. Huu ukuta ulikuwa unamtenganisha binadamu, ulikuwa unawatenganisha watu wasimtafute Yesu. Na Yesu hahitaji ukuta wa aina yoyote ili watu waweze kuzuiwa. Ukuta zinazuia watu wasiende kwa Yesu. Na ndio maana usiku wa leo amenituma nije nikuambie ili tuweze kuziondoa kuta ambazo zimekuzuia wewe huwezi kwenda kwa Yesu. Ziko kuta za kila namna ambazo ziliwazuia Wasamaria, zilimzuia yule mwanamke asiweze kwenda kwa Yesu. Lakini Yesu anaondoa hizo kuta, na anapoziondoa anawapa nafasi ya wao kushirikiana pamoja na Yesu na kusikiliza Injili. Mambo machache ambayo, kuta chache ambazo zilikuwa zimezuia. Ukuta wa kwanza ambao ulikuwa umemzuia huyu mwanamke ulikuwa ni ukuta wa ukabila. Kabila lake lilikuwa halimruhusu kuchangamana na Wayahudi. Anasema wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria, hatuwezi kuchangamana. Unajua yako makabila ambayo yanatufunga, yanatuambia huwezi kuwa Mkristo. Kabila langu mimi, dini yangu ni fulani, na dini yangu mimi ni kitu fulani. Yaani mtu amefanya kama agreement juu ya kabila lake na dini fulani. Nataka nikuambie, hakuna dini yenye kabila fulani, hakuna. Dini zote, watu wote, makabila yote ni watu wa Mungu. Na Yesu anataka avunje huo ukabila, anataka kuvunja huo ukuta ambao umejiwekea ili usiende kwa Yesu, maana Yesu anakupenda, amekujia mpaka Samaria. Samaria ni mji uliodharaulika, na hata hapo ulipo najua wewe ni mtu uliodharaulika, na familia yako imedharaulika, mji wako umedharaulika, kijiji chako kimedharaulika, lakini Yesu bado anakupenda, bado anakuheshimu. Wewe hujadharaulika, Mungu anakuona ni mtu wa thamani, lakini wewe mwenyewe unafikiri ni mtu umedharaulika na watu wanakudharau. Nataka nikuambie, kabila lako ndilo linasababisha hata watu wa kudharau, lakini wewe sio wa kudharauliwa. Yesu anakupenda, amekujia aondoe hicho ukabila, aondoe huo ukuta. Usiku wa leo ukimkubali Yesu, Yesu ataingia ndani yako na atabadilisha uteka wako na mdharau zako alizokudharau na kukubeza, maana Yesu ni wa wote, wa makabila yote. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ambacho ukuta wa pili ambao Yesu aliamua kuondoa ni jinsia. Jinsia, yule anajiona mimi ni mwanamke, mimi ni mwanamke, mimi mwanamke ni nani? Na hili tatizo liko sana leo. Watu wengi sana, kwa sababu wanawake hawana sifa, wanawake hawafai. Mimi nataka nikwambie, Mungu alipomuumba binadamu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu amdharau mwanamke, Mungu amdharau mwanaume, Mungu anapenda watu wote. Nataka nikwambie mama, nataka nikwambie baba, watu wote ni wa Mungu, hata wanawake ni wa Mungu. Wewe mwanamke unaonisikia, wewe sio wa kudharaulika, wewe ni mtu wa kuheshimika, wewe ni mtu wa hali ya juu. Mungu anakupenda, Mungu anakuheshimu, Yesu anakutaka, maana wewe unafaa kuwa mhubiri wake. Tukiangalia kwenye Biblia, wako wanawake waliomtumikia Yesu kwa moyo kabisa. Hata siku Yesu amekufa kwenda kabrini, watu wa kwanza kwenda kabrini walikuwa wanawake. Hatuambii waliokwenda kabrini walikuwa wanaume, walikwenda wanawake, kwa sababu wanawake ni watu wenye upendo. Yesu anawapenda wanawake, ndio waliosikia habari njema ya kuwa Yesu amefufuka. Wanaume hawajajua kama Yesu amefufuka, lakini wanawake wameshasikia Yesu amefufuka.
Kwa hiyo Yesu anawahitaji wanawake. Yesu anawahitaji wanawake wamhubiri. Yesu anakuhitaji wewe mama. Yesu anakutaka wewe mama. Ile jinsi wanavyokudhalau tunaweka pembeni. Mwangalie Yesu ambaye wewe anakuheshimu. Yesu anakupenda. Leo amenituma niambie ya kukuambia kuwa ukuta ule wa jinsia anauvunja. Kudharaulika kwako kwa sababu ya jinsia yako inavunjwa, inawekwa pembeni. Yesu aingie moyoni mwako. Mruhusu usiku wa leo ili aweze kuingia ndani yako, alete mabadiliko, ili alete faraja ya pekee. Kitu cha tatu ambacho daraja la tatu au ukuta wa tatu ambao ulikuwa unavunjwa, Yesu anauvunja. Ameenda pale kwenda kuvunja kwa yule pale mwanamke na kwa Wasamaria. Ni daraja, ni madaraja. Yako madaraja ambayo ya kusema mimi hadhi yangu haiwezekani nikaitwa mlokole, mimi hadhi yangu siwezi kuokoka, mimi hadhi yangu sio wa makanisa ya kulia, mimi hadhi yangu sio wa Yesu. Hadhi yangu mimi, personality yangu, nikiangalia hadhi yangu nilivyo na pesa, nilivyo na magari, nilivyo na majumba, jinsi nilivyo mimi si stahili. Nataka nikwambie ile daraja Yesu alikwenda kuivunja. Yesu haangalii mtu wa hali ya juu wala wa hali ya chini. Yesu anawataka watu wote. Yesu matajiri. Tunakumbuka kwenye kifo cha Yesu, yule tajiri alikwenda kuchukua mwili wa Yesu akapeleka katika kaburi lake. Kumbe Yesu hata matajiri ni mali yake. Yesu anampenda. Unatakiwa tajiri utoe maisha yako kwa ajili ya Yesu. Kumbuka utajiri wako una mwisho. Iko siku utakufa, na utakapokufa, nataka nikwambie, magari ulio nayo utayaacha, nyumba ulizo nazo utaziacha, pesa ulizo nazo utaziacha, majumba pamoja na maduka ulio nayo, mali ulizo nazo utaziacha. Hutachukua kwenye kaburi lako. Kaburi lako utakwenda na sanda ya 12,000 tu, na wakikuheshimu sana wanakuvalisha suti na viatu, full stop, na jeneza. Nataka nikuambie, yako maisha ya umilele. Yesu angalii daraja la mtu. Maskini anataka aende kwa Yesu, tajiri aende kwa Yesu, aliyesoma aende kwa Yesu. Yesu anautaka moyo wako, anayataka maisha yako. Mpe Yesu maisha yako, mwamini Yesu maisha yako, moyo wako mwamini Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Jiwekee guarantee ya maisha yako ya baadaye. Kumbuka kuna umilele. Kwenye umilele utakuwa nani? Pokea uzima wa milele kwa kumkubali Yesu, kwa kuokoka, kwa kumpa moyo wako. Moyo wako ukae kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu, ukuta wa tatu ambao ulikuwa uenda kuvunjwa mahali pale ni dini. Dini ya Kiyahudi na dini ya Kisamaria zilikuwa hazichangamani. Walikuwa ni watu tofauti, walikuwa wanafanya vitu tofauti. Nataka nikuambie, dini ndizo zinazosababisha wanadamu wengi wakatae kwenda kwa Yesu, wakatae kumsogelea Yesu. Dini zetu zisitufanye kukimbia kwenda kwa Yesu. Ukisoma katika mstari wa 23 na 24, Yesu yule mwanamke huko nyuma anasema baba zetu walimwabudu Mungu katika mlima huu. Yesu anawaabudu, akasema waabudio halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nataka nisikilize. Sio watu hawaabudu, sio watu hawasali. Tatizo la msingi, watu wanaabudu tena katika kweli. Kuna kitu kidogo sana ambacho binadamu umekikosa. Unaabudu katika kweli, yaani ibada yako ni ya ukweli. Yaani hata Biblia inakuunga mkono kwa ibada yako wewe unayoabudu ni ya kweli, lakini shida yake huna ibada ya kiroho, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa watu wanaabudu katika kweli, lakini hawaabudu katika roho. Sasa ili uweze kumsogelea Yesu unahitaji kumwabudu Mungu katika roho, katika kweli, alafu kweli iandamane na roho. Kwa hiyo mwabudu Mungu, Mungu ni roho, na wamwabudio halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nataka usiku huu wa leo nikupe changamoto na tafakari, urudi ukamwabudu Mungu katika roho. Usimwabudu Mungu kwa akili zako. Mungu haabudiwi katika akili zako. Na ndio maana hata Paulo aliwaambia katika Waefeso 5:18 alikwambia msilewe kwa mvinyo, bali mkajazwe roho, mkisemezana kwa tenzi na zaburi. Yaani tunatakiwa kukaa katika roho, tuishi katika roho. Kumbuka Mungu ni roho, na waishio na waendao mbinguni ni watu wa rohoni, na mambo ya Mungu ni ya rohoni. Tunakwenda sisi tunaishi mwili katika mwili huu, Lakini tunapokufa tunaingia katika ulimwengu wa roho. Haijalishi ni mtakatifu au ni mtenda dhambi. Kama ni mtenda dhambi utaingia katika roho, lakini utapelekwa katika eneo roho chafu ambazo zinaenda kutupwa. Na kama ni mtakatifu utamwabudu Mungu katika roho na utakwenda katika sehemu za roho. Nataka nikuambie, malaika unaowasikia wako katika roho. Mungu unayemsikia yuko katika roho. Na kushauri tumwabudu Mungu katika roho. Geuka ibada ya kumwabudu Mungu katika akili. Si wakati wa kumwabudu Mungu katika kweli tu, bali ni ibada ya katika kweli na roho. Twende katika ibada ya roho, ya anointing, ya upako. Na ndio maana kesho na Kayaya tutakuwa na ibada kama hiyo, ibada ya Roho Mtakatifu, ibada yenye anointing, yenye madhihirisho ya nguvu za Mungu, ibada ambazo Mungu anajifunua, Mungu anazungumza na watu, Mungu anaponya watu, Mungu anaokoa watu. Mama, baba unayenisikiliza, wewe unampenda sana Yesu. Najua wewe Mungu unampenda sana. Yaani shida yako ni ndogo sana shetani alichokichezea kwako, kumwabudu Mungu katika roho. Natamani umwabudu Mungu katika roho, utaona raha. Iko raha kumwabudu Mungu katika roho. Huwezi kunielewa ninachokizungumza, lakini utakapoamua na kulielewa neno hili na kumpokea Yesu kuwa mwokozi wako, alafu tukakuombea nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu, ukamwabudu Mungu katika Roho Mtakatifu, nataka nikwambie utaona. Na utakapomwabudu Mungu katika roho, kitakachotokea utakuwa na ushindi juu ya dhambi. Utakuwa mshindi juu ya dhambi. Watu wengi sana wanatamani kuacha dhambi, lakini hawawezi. Hakuna binadamu anapenda dhambi. Hata wewe hupendi dhambi. Unatamani kuishi maisha matakatifu, lakini huwezi. Ni kwa sababu hujaabudu katika roho. Huna nguvu ya Roho Mtakatifu. Huna upako, huna anointing. Usiku wa leo ni usiku mzuri. Ni usiku wa wewe kumwabudu Mungu katika roho. Yesu alipita Samaria ili kwenda kuvunja viambaza vinne ambavyo nimesema. Kiambaza cha kwanza ni cha ukabila, kiambaza cha pili ni cha jinsia, kiambaza cha tatu ni daraja, kiambaza cha nne ni cha dini na madhehebu. Madhehebu yanatufunga kwenda kwa Yesu. Weka dhehebu pembeni, njoo kwa Yesu. Weka dini yako pembeni, njoo kwa Yesu. Mbinguni hatutaulizwa dini yako wala dhehebu yako. Madhehebu tutayaacha duniani, tutawachia wenyewe viongozi wa dini hao, wanajua wenyewe hao. Ila mbele za Mungu utaulizwa, ulimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ulitubu dhambi zako, uliacha, ulimwamini aliyekufa msalabani? Unapokuwa ndio, na hiyo ndio haitatoka mdomoni, bali moyo wako ni kama umeme. Yani majibu yake ni kama umeme. Tenda dhambi anasukumwa tu kwenye jehanamu, na mtakatifu anasukumwa kwenda mbinguni. Huu ni usiku mzuri. Sasa naomba wewe ambaye umenisikiliza, umenielewa, umesema mchungaji, tena kabla hujamaliza, yani mimi hapa najisikia hamu, namtaka Mungu, nataka nimwabudu katika roho na kweli. Sasa mimi nitafanyaje? Nitampataje Mungu? Nataka niombe na wewe. Naomba nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, uliyekutana na yule mwanamke ukavunja viambaza vinne, naomba vunja kiambaza ndani yangu. Dini yangu inanifunga nisikusogelee Yesu, lakini leo nipe neema ya kukusogelea Yesu. Moyo wangu nakupa Yesu, maisha yangu nakupa Yesu. Nitawale, niokoe, nisamee. Yesu, nakupenda, ulinifia msalabani. Asante Yesu kwa kuniokoa, katika jina la Yesu. Funika moyo, macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, namleta msikilizaji ambaye ameamua kuokoka, ameamua kutubu, ameamua kumwabudu Mungu katika roho. Anaachana na ibada ya kimwili ya kumwabudu Mungu katika akili na kwa kweli. Na hakika alikuwa anaabudu katika kweli, lakini hakuabudu katika roho. Na sasa anataka aanze ibada ya kuabudu katika kweli, katika roho na kweli. Mungu, naomba mguse mtu huyo, mjaze na nguvu katika jina la Yesu. Amen. Sasa wale ambao wanahitaji maombezi, wanahitaji ushauri, una swali, tuko online, unaweza ukapiga simu yako. Kama mtangazaji wetu atarudia namba zetu za simu, niko hapa. Kama una swali utauliza, nitakujibu. Na kama unahitaji maombi, unahitaji ushauri, unahitaji kuokoka, unataka kumwabudu Mungu katika roho, utaniambia, tutawasiliana, nitakusaidia. Mimi nipo kwa ajili ya kuhudumia wanadamu.
Mungu amenipa neema niwahudumie bure. Karibu mtangazaji.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa neno zuri ambalo umeweza kulitoa humu ndani, bila shaka limepokelewa kwa yule ambaye alikuwa anasikiliza kwa siku ya leo. Lakini namba ya simu humu ndani ambayo ni 074 0033 na 0693 332216. Unaweza ukapiga simu yako angalau tuweze kupokea simu mbili au tatu, na pia huku tukiwa tunaendelea kutumia kupitia ujumbe mfupi wa maandishi. Lakini nimeona pia ujumbe wake Profesa Lipumba, anasema bwana anasikiliza kipindi cha Imani Halisi, anashukuru kwa neno la Mungu kutoka kwa mchungaji, namtakia usiku mwema mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Anaitwa Andondo, yupo kule Chikomo.
Asante sana baba.
Asante sana. Achazi pande za Legeza Mwendo naye anasema anasikiliza kipindi cha Imani Halisi, lakini anaitwa anasema salamu. Okay, sawa ndugu yangu, sio muda wake wa salamu hapa. Okay, sawa. Kwenye line ya simu hapa kuna msikilizaji. Kwenye line ya simu, halo.
Halo?
Naongea na nani?
Naongea Dula Makanja kutoka na Ngunguru
Karibu sana Dula Makanjira kutoka na Mangunguru na Ndembo.
hapa.
Karibu.
Mimi naomba mchungaji huyu aniombee.
Ndio.
Kilimo changu kiende vizuri.
Asante sana.
Asante sana kwa ujumbe wako.
Nitakuombea usitoke kwenye redio yako.
Haya.
Asante.
Haya, anasema muombee kilimo chake kiende vizuri. Unajua ni kweli mambo hayo usipomkabidhi Mungu, muda mwingine mambo yanakuwa hatari. Anaitwa Bwax Lauma kutoka Chipetela. Bwana, amani ikoje hapo mjengoni? Asante pia kwa ujumbe wako, amani ipo safi kabisa. Lakini nimeona ujumbe wako brother Kumitembo, mbunge wa kikundi cha wadau wa Mercy FM Radio na msikilizaji asiyekuwa na likizo. Kwangu Ligunga ndio wapo pamoja. Anasema tupo pamoja kwenye kipindi cha Imani Halisi. Lakini kuna mtu ameandika hapa, Mchungaji Kanduru, Mungu akubariki. Kipindi cha Imani Halisi ni kipindi ambacho kinachoendelea kutufungua na kutufanya tuwe na mitazamo au chanya wa kiroho kwa wale walio tayari kumjua na kumfuata Yesu. Anaitwa Edison, yupo kule na Njoka.
Asante sana, nashukuru. Mungu akubariki Bwana Edson.
Amen. Sawa sawa. Anaitwa Nurudini Mapunda. Sawa, kwenye laini ya simu kuna msikilizaji hapa. Halo.
Hello.
Naongea na nani?
Naongea na James Peter Ching'ang'a.
Sawa, karibu sana James.
Mimi naomba mchungaji aniombee kila siku na tatizo kidogo, kama kila siku tunagombana gombana kidogo, naomba aniombee.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Asante sana kwa simu yako.
Usitoke kwenye redio yako.
Haya, asante.
Sawa, laini ya mwisho hii hapa kwenye laini ya simu. Halo.
Halo mtumishi.
Halo, habari yako?
Salama kabisa, unaendaje hapo mjengoni?
Hapa mjengoni tumshukuru Mungu tupo salama. Karibu sana.
Sawa sawa. Yaani kwanza namshukuru Mungu kwa neno ambalo tumefundishwa kwa siku ya leo na mtumishi wa Mungu hapo.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza huyo mtumishi
Halo. Umesema manake hapa kidogo mawasiliano yaliyumba.
nasema hivi, yaani kupitia
Naona kidogo mawasiliano yamekaa vibaya.
Mtandao umekaa vibaya.
Halo halo halo.
Ndio, ndio.
Nakupata vizuri, nasema hivi. Kwanza nashukuru kwa mtumishi alivyofundisha hapo neno siku ya leo.
Ndio.
Yuko makini sana na tunamuelewa, pia tunapona kiroho kupitia neno hilo.
Amina.
Asante sana.
Jafari Amanzi maarufu kama Dudubaya hapa Chemchem.
Asante sana. Asante. Mungu akubariki.
Ubarikiwe.
Oh, nimeshakukumbuka.
Sawa. Na ilikuwa simu ya mwisho na nimalizia angalau ujumbe mfupi. Anaitwa Nurdini Mapunda pande za Malombe. Anasema anasikiliza pia kipindi cha Imani Halisi, lakini anasema Yusuf Kasai pia anasema hongera pia mtumishi wa Mungu. Juma Mbemba na Masakata anasema mtoto wake analia sana.
Leo atanyamaza.
Anaomba muombee, anaomba muombee pia.
Yaani huyo leo atalala usingizi.
Mwandishi anasikiliza kipindi cha Imani Halisi, lakini Teblo kutoka Angalia anasema anakuombea mchungaji. Yesu asifiwe, amina.
Amen.
Anaitwa, anasema imani iwe kwenu hapo mjengoni.
Amina.
Saidi Lipamba Mkude yupo Mcheshi. Sawa. Na mtumishi wa Bwana, tumesikiliza baadhi ya watu ambao wameweza kutoa yao ya kuombewa mndani, lakini pia wengine wakiendelea kupongeza. Na wenyewe pia muda umekwenda sana. Tuweze kumaliza kwa kuweza kuombea na pengine tuje kufunga na kutoa ratiba nzima ya kesho.
Okay. Nataka niwaombee wote wenye shida za aina mbalimbali. Kama unasumbuliwa na mapepo na majini, majini ya kila namna, hamna haja kwenda kuchinja mbuzi, hamna haja ya kutoa jogoo. Tutaomba sasa hivi, hayo majini yako yatakutoka. Wagonjwa wote naomba weka mkono kifuani, tenda kukuombea. Na kama una majini, naomba kaa chini, usisimame, utadondoka. Baba, katika jina la Yesu, ninawaleta wagonjwa na wenye shida mbalimbali, na ndugu yangu ambaye anaomba juu ya shamba lake.
Anahitaji kuvuna vizuri, na yuko msikilizaji ambaye mtoto wake analia usiku, ninamleta mikononi mwako. Wale ambao hawalali usingizi usiku, na waleta mikononi mwako. Waliofungwa na mapepo na majini, nasimama kinyume na mapepo na majini na mamlaka zote za giza katika jina la Yesu. Ninavunja kazi za shetani ndani ya mwanadamu. Ninavunja nguvu za magonjwa katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze katika jina la Yesu. Ondoka mapepo majini katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, ulisema ombeni lolote kwa jina langu nitalifanya. Nami nachukua mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ulio nayo mbinguni na duniani mpaka kuzimu. Ninafungua wagonjwa wote na waliofungwa na mapepo na majini na mashetani, yawatoke na kuwaachia. Nguvu ya Mungu iwaguse katika jina la Yesu na waweka huru. Ondoka majini, ondoka mapepo, ondoka majini, ondoka magonjwa na mateso na kila nguvu, laana, mikosi na balaa, hata kushindwa kulala usingizi usiku, ndoto mbaya zote naamisha katika jina la Yesu. Uwe huru, upokee uponyaji na uzima katika jina la Yesu. Natangaza uhuru wako katika jina la Yesu, amen. Kwa wale ambao tunahitaji mawasiliano, nakupa namba yangu, usinidipu, naomba piga message au nipigie 0688 12 86 58. Narudia 0688 12 86 58. Wale ambao wanahitaji maombi na ushauri. Kanisa letu linaitwa TAG, Tanzania Assemblies of God, TAG. Tunapatikana na Kayaya, karibu na ofisi ya TARURA. Tupo pale karibu na TARURA. Utakuta bango la kwanza TARURA, bango la pili ndio unakuta si TAG. Na ni barabara ya kuelekea Songea. Kama unatoka huku mjini ni kwa mkono wa kulia. Utakuta kuna kijana ameweka mitungi yake, pana mitungi mitungi kwa ajili ya maua na mapambo. Alafu pana bango kubwa jeupe, pana miti mirefu ile. Utafika pale utatukuta. Kwa hiyo unatakiwa Jumatano tunafanya huduma ya Bible study saa 10 jioni. Ijumaa tunakuwa na maombi na maombezi saa 10 jioni, na Jumapili kama kesho tutakuwa na ibada saa 3 asubuhi mpaka saa 6:30 jioni mchana. Naomba usikose katika ibada ya kesho. Njoo na jirani yako, njoo na rafiki zako, chukua bajaji, chukua bodaboda, chukua gari. We sema naenda na Kayaya kwa mchungaji Kanduru, mchungaji Kanduru wa Tunduru, na Kayaya kona ya mbwa. Ukifika njoo, tutawasiliana, nitakuombea na tutaonana live, tutaongea live, wewe na mimi tutakaa pamoja. Kama una shida zote utaongea na mimi live, na hakuna kiingilio. Watu wengine wanauliza sasa kiingilio cha kuonana mchungaji shingapi? Ni bure. Utaniona bure, nitakuombea bure. Kesho saa 3 na Kayaya kona ya mbwa TAG. Usikose. Mungu na akubariki sana. Tukutane kipindi kama hiki Jumamosi saa 1:30.
Unasikiliza Mercy FM.
Ya moyo wangu, wewe ni Mungu wangu,
Unasikiliza Mercy FM.
mfalme wa moyo wangu, nitakase, nifundishe, niongoze, nifinyange, nifundishe, niongoze, nifinyange.
Ni matumaini yangu mzima wa afya msikilizaji wa Mercy FM Radio mahali popote pale ulipo, karibu sana siku ya leo, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2019. Karibu pia katika kipindi cha Imani Halisi mara moja kwa wiki, nazungumzia kuanzia Jumamosi, siku ya Jumamosi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2 kamili usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mimi naitwa Amri Matthew, lakini kipindi ni ama mwongozaji wa kipindi hiki ni mchungaji Emmanuel Kanduru kutoka kanisa la nazungumzia TAG kule upande wa Nakayaya. Kwa hiyo kama mara nyingi sana hujawahi kusikiliza, basi leo hii jitahidi uweze kutenga muda wako na usikilize kitu gani ambacho kinakwenda kuzungumziwa kwenye kipindi hiki cha Imani Halisi. Mara nyingi watu wenye shida mbalimbali, Wanakuja kuombewa ndani, lakini pia watu wenye kuwa ambao wanakuwa wameelemewa na mizigo, na basi bila shaka mtumishi wa Mungu yupo hapa ndani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa safi na salama na unafuata zile njia ambazo ni za kweli kupitia neno la Mungu. Mtumishi, karibu sana.
Asante sana. Habari za mjengoni?
Hapa mjengoni tumshukuru Mungu tupo salama. Sasa hofu na mashaka ni nyinyi ambao mara nyingi tunakuwa tunakutana mara moja kwa wiki.
Kwa kweli Mungu ni mwema
Ndio, wanasemaje na Kayaya?
na Kayaya ni kwema kabisa, kuna amani na utulivu.
Naona mwezi Disemba huu, mtumishi wa Mungu, mwezi Disemba unamalizika malizika.
Kwa kweli Mungu ni mzuri, kwa kuwa tunaumaliza mwaka 2019 na 2020 inasogelea sogelea.
Ndio.
Kwa kweli tunajisikia vizuri, Mungu anatupenda, amani ipo, furaha.
Amani ipo. Na ndio.
Ndio.
Sawa, karibu tuweze kuanza Imani Halisi leo Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2019.
Asante sana mtangazaji wangu pamoja na wasikilizaji wote wa redio hii ya Mercy FM, na tupo katika kipindi chetu cha Imani Halisi ambacho kinafanyika kila siku ya Jumamosi saa 1:30.